Pekee waheshimiwa wabunge wenyewe, ningeomba kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa benki ya CRDB. Tupelekee salamu kwa board na management yote kupitia kwako mkurugenzi mkuu. Tupelekee salamu za shukrani, salamu za shukrani nyingi sana kwa mwanzo huu mzuri sana wa upendo wa ushirikiano. Sisi kama wabunge na bunge lenyewe tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na benki ya CRDB miaka yote. Tunashukuru kwamba mmetambua tunao uhitaji wa chombo hiki ili kuweza kutusaidia sana katika kazi zetu za siku kwa siku. Tunashukuru sana sana, na waheshimiwa wabunge watafurahi sana. Mabegi haya ni ya kiwango kizuri sana, na hakika kabisa wabunge wengi sana watafurahi na kuyatumia ipasavyo, na kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu, ziko sehemu mbalimbali ambazo mheshimiwa mbunge anaweza akaweka nyaraka zake, ikiwa ni pamoja na kile kitendea kazi muhimu siku hizi, sijui kinaitwa nini, mpakato, tablets, kuweza kuziweka hapo na kurahisisha utendaji kazi wa mbunge. Mtu mwingine anaweza kusema begi lenyewe mbona dogo? Ni kwa sababu siku hizi katika bunge letu la kisasa hatuhitaji manyaraka makubwa makubwa. Sasa hivi tunaendesha bunge mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni tablet na daftari lake mwenyewe kuchukua notes kidogo pembeni pembeni.
Yes.
Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa hili, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa jinsi ambavyo huwa tunashirikiana vizuri sana kwenye michezo. Ili eneo hilo pia ningeliomba tuendelee kuliimarisha, Bunge Sports Club pamoja na CRDB, michezo ile iimarishwe na iendelezwe kila mwaka, tuwe na bonanza fulani hivi ambalo linasaidia kutuweka pamoja. Kwa kumalizia basi, niwaombe CRDB, kwa kuwa wabunge ni wadau wenu wakubwa sana wa masuala ya kifedha na wana ushawishi mkubwa sana kwa wapiga kura, ni mabalozi wenu wazuri sana. Basi mfikirie katika kufanya kazi pamoja na waheshimiwa wabunge kuziangalia riba zenu, na hasa katika kipindi hiki kuwa kidogo na special rates fulani fulani ambazo zinatoa unafuu wa maisha kwa waheshimiwa wabunge. Inasaidia sana, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla. Riba zikipungua zinasaidia sana katika watu mbalimbali, hasa wafanyabiashara, hata wafanyakazi wanaokopa ili waweze kurudisha kwa unafuu mkubwa. Mwisho kwa kumalizia, bunge ni pamoja na wabunge na wafanyakazi wa bunge. Sasa tunashukuru mmewakumbuka wabunge, lakini wafanyakazi wetu mmewasahau kidogo. Basi nitumie nafasi hii kuwaombea na wenyewe. Sio wengi sana, wako kama 350 kwa ujumla wao wote. Itasaidia sana kwamba kama taasisi tunakuwa tuko pamoja. Wakati hata katibu wa bunge kakosa mfuko hapa. Kwa hiyo kwa sababu Chabo ndo kiunganishi chetu hapa, aliandike ili awe anamkumbusha kumbusha DG mara kwa mara. Vinginevyo, kwa mara nyingine nashukuru sana, karibuni sana wakati wowote. Na Mheshimiwa Rais siku ya Alhamisi jioni au Ijumaa asubuhi atakuwa anahutubia taifa kupitia bunge, hotuba ambayo ni landmark kwa taifa inayoanzisha awamu hii ya awamu ya pili ya awamu ya tano ya serikali ambayo anaenda kuiunda.
Mm.
Sasa ni vizuri DG ukawepo. Kwa hiyo kama utakimbia daa basi Alhamisi, Ijumaa, hebu iweke kidogo iwe wazi kidogo.
Wazi.
Nikualike kabisa mapema pamoja na baadhi ya maafisa wako ili tuweze kushiriki pamoja kuipokea hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana. Ndio.
Asanteni sana na mbarikiwe sana.
Kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu, benki yetu tunajali sana, nilivyosema mahusiano, waheshimiwa wabunge wanapokuwa katika kipindi hiki cha bunge, mijadala ni mingi, nyaraka ni mbalimbali, lakini mambo mengi vile vile yako kidijitali zaidi. Benki ya CRDB iliona ni vyema ijiongeze kwa kushirikiana na Wabunge wapya kwa kuandaa mabegi rasmi, sina Kiswahili kizuri, lakini executive bags ambazo zina hadhi ya wabunge. Kwa wabunge wote mabegi yako jumla 400 ambapo yana thamani kama ya milioni 100, ambayo tuna imani waheshimiwa wabunge, kwa sababu wana nyaraka mbalimbali, wana makabrasha, wana laptop, haya mabegi yanaweza kabisa kuhifadhi mambo yote hayo na wakatembea vizuri. Kwa hiyo tukaona leo tuje tuyakabidhi hapa, na ili kipindi wanajisajili na wakati hiki wa maandalizi basi wayaweze kuyapata. Lakini kwa kutambua kwamba sio wabunge wote wanapata elimu ya fedha na benki ya CRDB imefikia wapi, kuna jarida ambalo limeandaliwa maalum ikielezea benki ya CRDB ikoje, ikielezea mafanikio, lakini ikionyesha fursa ambazo zinaweza kutumika kati ya benki ya CRDB na wabunge kwenye majimbo, lakini kwenye mjadala ya uchumi wanaoifanya hapa, benki yetu imejipanga vipi katika kusaidia nao. Kwa hiyo tuna imani wakiyasoma yale majarida na kiwa na begi yetu, basi wataona benki ya CRDB iko karibu sana na wao, na tunasema ulipo tupo. Kwa hiyo tuna imani hata kule wakipita kwenye majimbo wataendelea kutukumbuka, lakini kwa mikakati ambayo tunayo kama benki tutategemea kushirikiana nao sana nje ya bunge ili kuwafikia wananchi zaidi kwa huduma zetu. Na labda kwa kumalizia,